Haujambo mtazamaji na msikizaji wa KDM, subira ya vuta heri, karibu Alpha na Omega, tovuti kuleteao taarifa, habari na baadaye mjadala usiku, kifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndung'u. Lakini kwanza ni muktasari wa habari hizo. Rais wa Umarikani Joe Biden amemwalika Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika jumba kuu kule Washington. Katika habari zingine, chombo cha kuzama hakina usukani alikuwa mkurugenzi wa mikutano ya kisiasa Corey Lewandowski ameamuliwa kutozuru miradi na mali ya Trump, rais wa kitambo wa Marekani. Na habari zingine kuhusu Trump zimeleta changamoto ambapo mwandishi mmoja wa vitabu na aliyekuwa mfanyikazi wa ofisi ya serikali na Trump Omarosa Manigault ameshinda kesi katika mashtaka ya kueneza uvumi. Wizara ya Afya hapa Marekani imeamuru Leon County kule Florida kulipa faini ya milioni 3.5 dola Marekani. Na katika habari zingine, bei ya bidhaa yaweza kuongezeka baada ya ununuzi kuongezeka kutoka kwa likizo ya corona na ongezeko la uchumi kwa takwimu kubwa. Katika habari zingine, hajamja unena mngwana ni vitendo. Nigeria imefaulu kombe la dunia baada ya kuondoa nchi ya Afrika ya Kati. Habari kamili. Rais wa Umarikani Joe Biden amemwalika Rais wa Jamhuri ya Kenya Rais Uhuru Kenyatta katika jumba kuu. Katika maongezo yao kati ya Uhuru na Biden, Biden alisifu Kenya huku akisema ni nchi ya muhimu sana katika bara la Afrika na ni nchi ya kwanza ambayo Umarikani imeitilia maanani. Viongozi hao walijadili mambo ya kuhusu corona huku wakiongea kwamba Umarikani itadhamini Kenya katika miradi ya corona na pia itatoa msaada wa chanjo. Juhudi za Senate kuleta viongozi hao wawili wajadili mambo ya uchumi na pia kujadili mambo ya ufisadi hazikutia dafu. Katika habari zingine, chombo cha kuzama hakina usukani aliyekuwa mkurugenzi wa mikutano ya kisiasa Corey Lewandowski ameamuru kutozuru miradi ya mali ya Trump, rais wa kitambo wa Marekani. Kwa mjibu wa Insider, shirika la habari na mitandao ya kibinafsi Daily Beast, maagizo hayo yametoka kwa Donald Trump mwenyewe. Hiyo ilitokana na mashtaka ya mmoja wa wadhamini wa Trump kwamba Corey alimfuata hadi Las Vegas, California, kinyume cha sheria na haki za wamama na uhuru wa kusafiri. Tosheli Odom na mdhamini mkuu wa siasa za kampeni za Trump hadi mwaka wa 2016, na hakuna aliyepata maandishi ya uamuzi huo kati ya Odom Leski mshtakiwa. Na habari zingine kuhusu Trump zimeleta changamoto ambapo mwandishi mmoja wa vitabu na aliyekuwa mfanyikazi wa ofisi ya serikali ya Trump Omarosa Manigault ameshinda kesi katika mashtaka ya kueneza uvumi, usitukane ukunga ama usitukane wahenga ama usitukane wangema na ulevi ungalipo. Pia tuweza sema usitukane ukunga ilhali uzazi ungaliko, ambapo mkuu wa koti walitoa habari kwamba kumbukumbu Omarosa itakuwa ni tisho wanaonuia kutoa habari za siri kuhusu NDA na masuala ya kazi kwa jumla. Kitabu Unhinged kilitoa habari zilizoleta changamoto na washangaza wengi kuhusu uhusiano wa kiongozi huo na wafanyikazi wa umma. Wizara ya Afya hapa Marekani imeamuru Leon County kule Florida kulipa faini ya milioni 3.5 milioni dola Marekani. Kwa mjibu wa CNN, shirika la habari Marekani, kaunti hii ililazimishwa wasafiri na wafanyikazi kuwa na barua na chanjo ya COVID-19 kinyume cha sheria za afya. Wafanyikazi 14 walipoteza kazi zao na mashtaka 714 yalikuwa kati ya mambo yaliyofanya kinyume cha sheria. Gavana wa Florida Ron DeSantis alisema wananchi wana haki ya kutofichua hali ya afya ya familia zao na zao kibinafsi. Kaunti hii iliwafaa wasafiri wawe na vyeti vya kusafiri, yani passport, zilizo na habari za afya za kwao kinyume cha sheria. Bei ya bidhaa yaweza kuongezeka baada ya ununuzi kuongezeka kutoka kwa likizo ya korona na ongezeko la uchumi kwa takwimu kubwa. Kwa mjibu wa CNN na BBC na vyombo vingine vya habari, kutakuwepo na ukosefu wa bidhaa ikiwa tashwishi hii haitapata suluhisho. Jambo lingine ni upungufu wa madereva wa magari makubwa ambayo yaweza kusoba bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Sheria mpya mabarabara zimeimarishwa ambapo madereva hao watasafiri kwa masaa 10 kila siku na kufanya kazi jumla masaa 14 kwa siku. Vyeti vya afya na adhabu za ajali tatu ni kati ya vikwazo wanazopambana nazo, bila kusahau ukaguzi wa polisi wa masafa marefu na kipengele kipya cha kuwaadhibu wanaobeba mizigo zaidi ya maagizo ya uzani unaofaa. Mkurugenzi mkuu wa JP Morgan Chase, Jamie Dimon, amesema tatizo hilo ni la muda tu na hali ya kawaida itarejea hivi karibuni na sanaa mwaka ujao. Haja ya mja hunena na mngona ni vitendo. Katika habari za michezo, Nigeria imefaulu kombe la dunia baada ya kuondoa nchi ya Afrika ya Kati. Katika mbio za masafa marefu, Benson Kipruto ameshinda mbio za Boston Marathon kwa masaa 2 dakika 9. Kwa mjibu wa BBC, mbio hizo ambazo ni changamoto sana kwa mlima na mabonde zinawahusika wengi, lakini fauku hayo yote Kenya imejivunia ushindi miaka kadhaa. Kwa upande wa mama Diana Kipkosgei aliongoza wa mama huku akifuatiwa na Edna Kiplagat na Mary Ngugi. Na habari ghafla zilizofikia ni na ambazo hazijasajiliwa bado ni kwamba Agnes Tirop mwana Olympic ameuawa. Haya ni kwa mjibu wa NTV na Mtembei TV. Ripoti za fedha, dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 110 na senti 72 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2295 shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3075 na senti 70 shilingi ya Uganda. Dola moja yabadilisha kwa naira 385 na .53 naira ya Nigeria. Paundi moja ya Uingereza kwa wakati huu ni shilingi 150 na senti 75 shilingi ya Kenya. Euro moja kwa wakati huu ni shilingi 127 na senti 96 shilingi ya Kenya. Hali ya wedha Nairobi kwa wakati huu, hali ya anga kwa wakati huu Nairobi ni 59 Fahrenheit, Dar es Salaam Tanzania ni 79, Dallas Texas ni 79, New York ni 64. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, kwa niaba ya fundi wa mitambo wetu Engineer Josi Wairimu, kwa niaba ya wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo Kikuu cha Hekima kule Nairobi, Salome Gichuki wa Canada, Santana Nyambura wa Ujerumani, Diana Bright wa Tanzania na Esther Nduta wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndung'u, na usibanduke, kwani ni kuendelea na amu yetu ya jioni ya leo, bila kusahau msemo usemao, ukiona neno usiposema neno hutapatikana na neno. Asanteni.